Mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya studio. Leo niko na wageni. Wageni wametutembelea, tunataka kuongea nao maneno mawili matatu, tusikie hali iko namna gani. Wageni, karibu ndani ya studio.
Asante sana.
Tuanze na huyo wa The Blues. Anza na majina yake, ajitambulize tukisonga. Karibu.
Kwa majina ni Brian. Nimeshukuru sana kwa kutembelea huyu rafiki yangu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante. Asante kwa kusikia wito na kuingia ndani ya studio. Tuko na mgeni wa pili hapa, wacha na yeye ajitambulishe kwanza before tuanze mahojiano ya siku ya leo.
Kwa majina kamili naitwa Alex Abuga. Nimeshukuru kufika kwa hii nyumba yako siku ya leo. Nataka kusikia maoni yako.
Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, ukiwatazama hii sio sura mgeni sana, kama hii unaona ni sura ya Chelsea. Na wewe ni wa timu gani? Najua wewe hujajitambulisha sana. Naona kama huyu amevaa jezi ya The Blues.
Mi pia ni The Blues.
Wewe ni The Blues.
Yes.
Wow, karibu ndani ya studio. Mpenzi mtazamaji, leo zilikuwa game kali sana tangu jana. Unaona Chelsea walicheza jana, leo ni Manchester United akina Liverpool, Man City walicheza jana. Tuanzie na Brian. Brian, tuelezee timu yako ilishinda jana
Naam, timu yangu ilishinda jana.
na yenyewe mlivuna mabao, ni kama mlikuwa mnapatiwa tu mkiwekea kwa gunia.
Obvious wana Manchester wanasema hiyo ni kuangukia, lakini si kuangukia bro, acha nikwambie ukweli. Toa hiyo roho chafu kwanza, hiyo ni roho chafu.
Sio roho chafu. Unajua kuna ile bao kusema hiyo hakukuwa na game hapo. Game ile yenye game ya kufunga mabao mingi hapa hakuna game. Hiyo ilikuwa ni mteremko.
Okay, before tuendelee, uliangalia game ya jana?
Game obvious niliangalia. Yeah.
Nani alifunga mabao?
Timu ya kwanza kufunga ni gani? Kama nyinyi mlikuwa strong, timu gani ni gani alitangulia kufunga?
Obvious, tulitanguliwa kufungwa.
Mlitangulia kufunga.
Yeah,
Mkakuja mkarekebisha.
tukarekebisha.
Aha.
Yeah, mistake ilikuwa kwa goalkeeper. Anatoka before.
So ukiangalia, wacha
So, look at the ball. So hao majamaa wanajua kupossess game. Look at Palmer, the way anapiga game yake. Uliona vile alifanya?
yenyewe game pale alikuwa the man of the game.
Si kuangukia. Kuangukia mabao nne hiyo si kuangukia.
Sijasema aliongea. Ukiangalia game hao jamaa walikuwa wamewakalia.
Bro, hiyo inaitwa Bruce forever. Acha nikwambie ukweli. Kiburi yenye wana Manchester mnakuanga nayo. Forget about it. You can't beat Chelsea for now.
Kwacha kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Mr. Brian, ukiangalia Manchester United iko na rekodi yake. Manchester imechukua vikombe mingi kushinda Chelsea. Mmetushinda kwa vikombe?
Hiyo ni mambo ya kitambo yaliyopita. Sahau bro, sahii tunaongelea sahii.
Unajua wacha nikwambie Brian, kitu moja unafaa kujua.
Sahii this is
Kitu unafaa kujua. Ule mtu alikuwa amechukua certificate, tuseme certificate ndiye amepewa.
Okay.
Kumtoa hapo, ukishamtoa hapo, wewe ndio utakuwa umesha win hiyo kitu.
Okay.
Sasa amchachukua hiyo kitu, mchatupita, mseme nyinyi ndio wabingwa.
Okay.
Obvious tuko juu yenu, nyinyi mko chini.
Okay. Mko na vikombe mingi.
Season yenye ilipita, mlichukua kikombe gani?
Okay, unajua mistake ilikuwa si unaona saa hii tumefanya mabadiliko saa hii vile tunakuja. Tunakuja mbio tukiwapata saa hii. Kichapo cha umbwa.
Ni kichapo cha umbwa.
Okay, mpenzi mtazamaji, nasikia vile Brian anajielezea.
Eh?
Wacha tukuje kwa ndugu yetu hapa Alex. Alex, karibu ndani ya studio.
Nimekaribia.
Umesema wewe ni shabiki wa Chelsea. Sasa hii tuseme nimekupatia 1 million. Unaweza kuja Manchester United?
Mimi siwezi kuja kwa mahali ng'ombe imekufa.
Uwache 1 million kwa sababu huwezi kuja kwa Manchester.
Siwezi kuja kujiweka mahali ng'ombe imekufa, niwache mahali ng'ombe iko hai.
Ulianza kushabikia mpira mwaka gani?
Tangu 2023.
2023. Wewe sasa unaona ni shabiki mgani au cha nini? Sisi unajua tukianza mambo ya mpira tulianza tukiwa tumboni wa mama yetu. Hatukuwa tumezaliwa. Tukizaliwa tukifika kwa dunia hivi tukakuta mpira ndio hiyo. Nayo mpaka sasa hii tukongwe tufanye nini, still ni Manchester United. Hata ukinikata mkono Manchester United tamu.
Mimi hata kama nimeanza juzi 2023, nimekubali kukaa Chelsea.
Mko na vikombe ngapi?
Juzi vikombe hata Manchester United mkiwa na vikombe mingi bado hamshindi Chelsea.
Mpaka zingine tumeweka kwa store tunaenda kupasa tu.
Hata sisi wenyewe tuko nayo.
Eh?
Hata sisi wenyewe tuko na hizo vikombe.
Brian, dakika moja kwako. Wewe umesema Chelsea mkikutana na Manchester United mnaweza fanya nini?
We, hata siongei. I think wana Chelsea mnajua Chelsea. What we are talking. Chelsea the Bruce.
Hey, nisiongee sana.
Unaona kama hii msimu mtabeba?
Wallahi.
Hii msimu sisi ni moto wa kuotea mbali, my friend.
Mnaona mtabeba?
Hii msimu tutabeba.
Sasa mmesimama namba ngapi?
Okay.
Tuko namba 4.
Acha ni Okay, acha nisaidie rafiki yangu.
Mko namba 4.
Saa hii hatufikiri mambo ya kuchukua game ama league. Saa hii tuko na kocha mgeni. Saa hii bado hajaingiana. Chelsea bado haijaingiana. Fike mahali inastahili kufika. But saa hii tumepiga game kama tatu, si unaona mabadiliko? Bado hatujafika hata katikati. Unaona mabadiliko yake, unaonaje? Tukifika Europa, unaona huko vile anafanya. Si unaona tuko na squad mbili, Premier League na ya huko. Different players. Umeona tofauti? Unaweza kuambia saa hii, okay, right now.
Kulingana ukiangalia kama saa hii ukiangalia line up ya
Okay, right now unaweza kuambia Chelsea na Manchester United.
kusema kweli Manchester tuko mbele.
Unaweza kuambia how come?
Ngoja nikwambie kwa nini nakwambia Manchester tuko mbele. Tukisha Manchester ni timu kubwa. Hata ukiangalia akina Casemiro, akina Bruno, unaona amepeta hiyo red card.
Okay, kwa China ni okay.
Juu hata kuwa kwa game tatu zinakuja.
Kwa China ni timu kubwa, lakini matokeo yenu.
But ngoja nikwambie ile unajua
Vile season ya bro tunaongelea season ndio imeanza.
ngoja kwanza nikurekebishe kidogo.
Vile season imeanza, tunaongelea mambo ya season.
Tuongelee mambo ya season vile tumeanza.
Ngoja kwanza nikurekebishe.
Acha kunichukua huko nyuma ati mmepepa mlichukua vikombe ngapi? Ongelea sasa hivi vile season imeanza.
Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kidogo.
Mlianza aje? Mumeanza aje?
Tusiende mbali. Juzi tulibeba kikombe. Tulifunga na kikombe. Sasa hivi tuko Europa. Nyinyi mko Europa.
Okay. Tuongelee saa hii sasa.
Mko Europa.
Ligi imeanza.
Hiyo ni jibu hiyo kwanza, mko Europa.
Hatuko Premier League.
Mnacheza Premier League na FA nyumbani.
FA.
Sisi tuko nje. Mnatarajia kufanya nini?
Saa hii mahali tumefika saa hii bro. Saa hii Chelsea. Chelsea ni mambo mbaya. Mambo mbaya.
Haya, mpenzi mtazamaji, unasikia mwenzangu anasema Chelsea sasa hii ni moto wa kuotea mbali. Sisi wacha tukutane. Unajua midomo tunaweza ongea mengi na sikuwe na mafanikio. Wacha tukutane mimi na yeye hiyo siku. Itakuwa tarehe ngapi?
Obviously unajua. Last season unakumbuka what Palmer alifanya. The last minute aliwafanya nini?
Sijasema. Najua ile kijana tulipatia anaitwa Sancho. Ndio mnasema sasa atakuja kutuibisa huko Old Trafford ama
Saa hii ametengenezwa, ameundwa.
Huyu ndiye atakuja, huyo ni muuaji.
lakini wacha nikwambie, huyo kijana tutamshika.
Saa hii kijana ameundwa. Ameundwa.
Eh? Atashikwa huko hata hakuna mahali atapumua.
Saa hii ameundwa.
Sasa unaona, game, angalia game yenye inakuja next. Leo tumechapwa, tumeshakubali, tumeshachapwa. Angalia game yenye inakuja next.
Mumechapwa leo.
Leo tumegonga.
Hata sikumbuki kama mlikuwa na game guy. Na umevaa hii t-shirt.
Mpenzi mtazamaji, unajua kwa mpira kuna kushindwa na kuna kushindwa na kuna kushinda.
Hey. Wana Manchester kweli mko na roho ngumu.
Enyewe leo tumepoteza pointi 3, pointi za muhimu sana, lakini nilikuwa nasema
Bado ya last mlipoteza. Sasa mko na matumaini gani ya kwenda?
ngoja kwanza niongee.
Hey.
Unajua sasa wewe unanipeleka mbio Brian. Wacha mpenzi mtazamaji, watu wa Chelsea wanakuanga hivyo, msijali. Hao watu wa Chelsea wakishashinda game moja, mdomo yao inakuanga jab jab.
The Blues
Hawezi sikia ile maneno yenye mtangazaji anaongea. Ukiangalia kijana kama huyu amesema ameanza kushabikia mpira 2023. Ni juzi tu, hata hajajua kocha wa Chelsea ni nani, lakini utamfunza tu polepole.
2023.
Hata unajua kocha wa Chelsea kweli?
Hata kocha sijamjua.
Si unaona hajajua kocha wa Chelsea. Huyu ndio unaona anajua mambo ya mpira, lakini mimi ndio nilimfunza. Nilimrekebisha hapo. Najua wanasemanga mkubwa akifunza mdogo, ule mdogo atakuja kudharau ule mkubwa. Sasa wacha tuongoje game ya next tuone vile itakuwa, lakini nilikuwa naomba mashabiki wa Manchester United na wale mashabiki wa Chelsea na Man City na Liverpool, sisi wote ni mandugu. Mpira ikishachezwa hiyo imeshapita. Tukikutana huko tusalimiane, wacha mambo ya
Wesi pita wana Manchester. Do you remember wakati walipiga mtu sapa? Hey, hiyo kitu hawezi toa kwa kichwa. Lakini anyway, kupali.
unajua mpira uteleza, mpira uteleza.
Kupali aishe.
Leo nimeshakubali.
Man U paina hamna matumaini.
Matumaini tuko nayo. Mti
Gani?
Hamuna vision.
ikishakatwa kuna branches.
Mnategemea sahi nani?
Mnategemea nani?
Ni player gani mnategemea?
Ni player gani?
Sahi. Already tuko na Rashford,
Nani?
Lazima.
Rashford ni mtu wa kutegemea.
tuko na Mount, tuko na Mainoo.
Eti Mount.
Sasa unaona Mainoo hao watu ni watu wale wakakamufu. Eh?
Ati mlinunua.
Sasa ukiangalia hilo kakamufu tuko nayo my friend, hata hii season tutachukua FA, tutachukua Premier League na Europa tutachukua.
Guys, Manchester iko namba ngapi?
Tuko na uhakika.
Ebu kwa comments, kwa comments, kwa comments.
Ukiangalia, wacha nikwambie, ukiangalia hata mtoto mwenye hata kama tukienda kwa race Olympic, Ule mwenye ako mwisho unatarajia kumuona huko mbele.
Ebu kwa comments mbio mbio.
Lesi, wacha tuone lesi itaisha aje. Tukutane next year mwezi wa 5, tujue nani atabeba hii kitu. Ni Chelsea ama ni Manchester kati ya wawili.
Blues forever.
Mpenzi mtazamaji, leo tulikuwa na wageni ndani ya studio. Wageni wetu huyu ni mwana Chelsea na huyu ni mwana Chelsea, mimi ndio Manchester United na siwezi toka hapa hata tukichapwa mara 10 hatuwezi toka hapo.
Hata hiyo t-shirt kwanza. Hata hiyo.
Wacha tukutane next time na watakia usiku mwema, mulale poa.
Guys, like that video and comment. Thanks.